Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Alafu kuna msee alikuwa ameuliza bado uko Tinder ama zi?
Niko Tinder mbaya sana you guy.
Yeah.
Tuko hapo na wamamas.
Ukiwa Tinder unajiita?
Eh? Ah, siwezi peana jina.
Yeah.
Eh. Siri nimeibana, you guys, siri nimeibana kabisa Tinder.
Yeah.
Tinder lazima yani to chat. Energy zikipelekana ndio nasema mimi ni nani. Because unajua kuna mwingine anasema, "Oh God, just hookups." Naambia no. I don't need hookups.
Yeah. Oh, you want more. You're looking for more.
I want marriage.
Yeah. Shit. Yeah. So Blessed anauliza Rapture iko Tinder na Winnie is here. Why are you on Tinder, you guy? And still sliding in Winnie's inbox.
Unajua kitu moja yenye social media imenifunza.
Yeah.
Wacha kwanza nipeane historia ya social media. Ya kwanza kuingia ilikuwaga Facebook. Nakumbuka tuliingia I think the same time kama sijakosea, tukiwa pamoja pale ghetto.
Yeah. Yeah.
Wacha si the same month but around the same tuseme year.
Yeah. Yeah.
Hiyo time watu walikuwa wanakatiana tu kama vile watu katiana kwa streets. Unajua?
Mm.
Unaona kadem, una like picture, oh I like your eyes.
Mm.
Vitu za ujinga ujinga kama hizo.
Your elbow.
Unaanza ka
Yeah.
Lakini sasa tume advance you guy.
Mm.
Ah, ah.
Tinder haina hizo, ili edit kukatiana.
Mm. Mm.
Mm.
Na hiyo ndio mahali wanaume wengi hupata shida.
Mm.
Yeah.
Sasa hii unajua Tinder kuna kukatiana.
Mm.
Mm.
Ile where are you at?
Mm.
Mm.
Hakuna story mob.
Mm.
Akianza oh, unamwambia no.
Mm.
Swipe left please my dear, kama umeenda.
Eh. Oh shit.
So sahii
Mm.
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 unaenda tu straight to the point.
Mm.
Na hivyo ndio wanaume wengi hutaka. Juu sasa hizi zenye ziko sahii social media ni kama bar.
Yeah. Mm.
Mm.
Unajua bar kunaka kukatiana.
Yeah.
Eh, kiaje?
Raia kishalewa tu inakuwa madam unataka namna gani?
Eh.
Naishi Zimmerman.
Yeah.
Dem anakuambia hata mimi naishi Sima.
Yeah. Yeah. Alafu unamtolea zile ikiamka wewe ndio utaizima.
Ah, you're the Zimmer man.
Yeah. Oh, okay.
Eh. Eh.
So Tinder niko.
Mm.
Mm, mm.
Mm.
Yeah.
Na try kutafuta zingine, nimesikia kuna zingine zina come through mingi sana.
Yeah.
Mm.
Na hapo ndio mahali tunaelekea, watu wapende wasipende.
Mm.
Mm, mm.
Dating apps zinakuja kushika Kenya mbaya.
Yeah.
Mm. Mm.
Biashara ya kuslide kwa DM
Mm.
Mm.
siku hizi ni kuslide ukiwa unasema nini.
Mm.
Yeah, okay. Mi wambiaga say like I really wish ningepata Tinder ama Tinder ingenipata ka sija settle.
Mm.
Shit, you guy. Tinder jo ilipata kaa nisha settle, you guy. And I'm a faithful man.
Mm. Mm.
Sikuwa nafikiri naweza kuwa faithful man.
Mm.
'Cause hii raia isiyo ya kawaida inaitwa Ian ilikuwa inanijua jo.
Mm.
Like this is the one guy najuaga it can reveal all my secrets.
If I mm.
I think ulikuwa unajua mademu wangu karibu wote, si ndio?
Yeah, like 90%.
Yeah.
Mm. Mm.
Kuna wale huko imit?
Mm.
Kuna wale nilishaibonga juu yake na huko imit?
Yeah. Yeah.
Yeah, oh.
Like your first ones.
Yeah.
Yeah.
The emotional one.
Yes, the emotional one.
You guy nishaikwambia juu hiyo.
Yes, going it.
Nishai date kadem fulani, kuna date dem fulani kambukusu.
Gani hiyo?
Mm.
Kadem kalikuwa emotional. So number one kalikuwa na kryptonite, kalikuwa na creamy, a creamy one, you guy.
Mm.
Na mimi unajuaga creamy ndio ga shida yangu.
Mm.
Shida ni nilikuwa nafanyaga jo kwa radio station fulani, sitaitaja jo, you guy, cause naweza lifanyia watu wengine dhulma.
Mm. Mm. Yeah. Uh-huh.
So sikuwa nalipwa do mzuri.
Mm.
So jo kuna siku moja tuko naye kejani, akadai sehemu nyeti jo.
Mm.
Nikamwambia jo leo siko kwa mood.
Mm.
Yeah, like I'm so depressed.
Mm.
So I'm not in the mood. Nikaenda kulala. So mi nimedoze. So alafu mu nikilala mulala kama maiti.
Mm.
But hiyo siku sijui nini ili happen, nikashtuka like around saa 9.
Mm.
Kushtuka napata jo dem analia. So dem amelia, dem amelia. Nikamuuliza like, hey, what's up?
Mm.
Like akaniambia you don't find me attractive anymore.
Mm. Kilio cha haki.
Yeah, jo. Hii ni saa 9, you guy. Saa 9 usiku. Like huyo dem alifanyaga mpaka kuna a certain scene kwa The Sopranos.
Mm.
Ile waga daughter wa Soprano wamukaga usiku anaanza kulia Ka boyfriend wake analia.
Mm. Mm.
That happened to me in real life. Ka boyfriend analala.
Mm. Mm.
So kulikuwaga na huyo dem, like ile time I don't know kitu ilifanyika tukakosana, but shit, I was happy
Mm. Mm.
Mm.
tulikosana huyo dem.
Mm.
Yeah, juu alilia, juu alikuwa mdramatic.
Mm.
Mm.
I think huyo ndio the most dramatic girl nishaidetigi.
Mm.
Ile station jo ilikuwa hata sehemu nyeti jo inangu, yani sijui hata vile alikuwa anafanya kazi.
Ah. Unajua
Nilikuwa naenda jo pale tu kama maiti jo, sikuwa na nini.
Mm. Mm. Kuna shanga, how do you fuck when you're fucked?
you guy basi unaelewa you guy. You guy kumbe unaelewa shida za dunia.
Mm. Mm.
Yeah.
Unajua kufanya kazi haina do, sehemu nyeti jo ukataa jo.
Mm.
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 Sehemu nyeti ukataa kabisa.
Yeah.
Kazi haina do.
Mm.
Juu unaenda kwa ofisi, unapata kila raia iko na do apart from
Mm.
Yeah. Mpaka una feel like ni nini?
Eh? Unajua kila raia inabonga stori za madem, uko tu hapo unaangalia TV because unashindwa utabonga story ya madem aje you guy.
Mm. Mm. Mm.
Na hata kupeleka dem out hauwezi.
Yeah.
Mm.
Ya kwanza hizo unajua kama una do una become antisocial.
Mm. Mm.
Yeah.
'Cause raya ziko na do zinapenda kuspend jo.
Mm.
Eh. Uko like so you guys, where you going out sijui wapi wapi.
Eh?
Yeah.
You guys unajifanya like hadi unajipatia maugonjwa zenye.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Yeah, asiko.
Kuna raya zinafikirianga unakuanga na condition.
Mm. Kumbe hauna.
You know rapture can come because he's, you know, he's nini?
Mm. Mm. Mm.
Eh?
Introvert.
Yeah.
Mm.
Hata
Kumbe life ndio imekutandika, we si introvert.
kumbe life ni imekutandika you guy.
Eh, alafu wakijua huna ndae, wana make sure ni road trip.
Mm. Mm.
Yeah.
Eh, unasikia where are we meeting?
Mm.
Eh, let's meet at petrol station fulani juu anakuja na ndae.
Mm.
Uko hapo, oh, nani atanipea lift?
Mm. Mm.
Matri aisimamagi kwa hiyo petrol station juicy stage.
Eh? You guy unajua road trip hauwezi enda na matri
Mm.
Yeah.
hata ukipenda. Because kuna place watasimama wapige picha.
Yenyewe.
Na matri ipitie hiyo route.
Matri ilinyongoa jo, kulikuwa na jam.
Yeah. Kuna a certain level of life ndio lazima ifike ndio uweze kuchapa road trip.
Eh. Mm. Eh, alafu hata kwa bar, because nakumbuka kuna raya moja alikuwa tunakunywa nayo kitambo nikikata maji.
Yeah, bana. Mm. Mm. Mm.
Hii raya ilikuwa ina make sure imebuy drink yenye hakuna mtu mwingine anaweza afford.
Mm. Mm.
Hii raya najua makali moja noma kama ki black label.
Mm. Eh.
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 So jasa hiyo nyi mnacheki hii raya sio ya kawaida.
Uh-huh.
Alafu manzee jo inakatia madem na jina yako jo.
Mm.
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 Yuko like this guy been buying black label for this guy for a long time. You guy na uko hapo jo. Umekaa chini jo, unajaribu kumkanyaga mguu jo. Sasa hiyo ulikuwa umejaribu kukatia huyo dem ako hapo,
Usinipeane.
Eh.
anabonga kama unakatia huo dem. Eh, huo dem anaanza kuangalia ile imebaiwa pombe.
Mm. Nakwambia, yeah. It's good to show niggas a taste of your good life.
Eh? Eh? Kumbe unajua hizo raya.
Guy uko hapo bana.
Hizo raya nazijua.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ama mm.
Alikuwa ni man of fire, alikuwa mpaka anakutuma.
Mm. Mm.
Unajua kitu kaa jacket kwa dinga.
Yeah.
Mm.
Eh, jo, anatoa kiza dinga jo.
Hey, you guy.
Can you get my jackets in the back seat? Anakudunga jo kiza dinga jo. Unamwambia buda jo nakatia jo nini nini?
Umeamua nisipate.
Eh, alafu sasa kadem kako si muende tu utanipata.
Yeah.
Ukirudi unapata kamesongea karibu na hiyo raya. Unamuuliza jo ni nini mzee jo? Si you have money, si uende tu kwa dem mwingine. So alikuwa ni man of fire.
Yeah.
Mm.
Alikuwa ni man of fire sana. Unajua pia Ian since yukata maji na hizo raya.
Na nazijua, nazitambua mbaya.
Hizo za kawaida. Mm.
Kwanza nakaminga anasema like, this place is not vibing.
Mm. Mm.
Yeah.
You gotta kuchange venue.
Alafu ukichange venue unaweza sema ndai imejaa, eh?
Eh, jo.
See, kuchange venue unajua lazima mtumie. Lazima mtumie Uber juu. Alafu dem yako anadungwa nini?
Yeah.
Mm.
Anadungwa lift kwa ndai yake.
Mm.
Yeah.
Alafu
You get by the time mfike up, sijui.
Mm.
Alafu unajua the worst thing about Uber ni nini? If they decide to change location na accelerate kidogo, unajua hivyo wakishapiga kona alafu wamechange location, wakwambia, "Hey, hey, let's go catch some pints at ni place at the Alchemist."
Eh. Eh.
You go wamechange location, wameenda ni some brew bistro shit wako Alchemist.
Eh. Eh.
By the time unafika uko like, yeah.
Ma phone calls sijui nini. We can't hear text.
Eh.
So hey, Uzapata tu amekuamulia hizo jo. Mi uzuri si sikuagi mse wa kuwaka, so
Mm. Ah, you are safe.
You guy jo, mi nilikuwa najioneaga maneno.
You're safe. Tumepitia you guy.
Nilikuwa najionea maneno.
Eh.
Hiyo raha yao unapata imebaia demu wako tei.
Mm.
Alafu unajua nakutolea gani?
Yeah.
Mm.
Huyu demu ananitaka. I don't know what's wrong.
Mm.
Mwambia jo, sio ndo umembaia tei.
Mm.
Alafu ina make sure imeambia waiter, my bill, my bill.
Mm. Mm.
Sasa hiyo dem jo anakuangalia design nyingine jo.
Yeah. Mm.
Unamwambia I have money, ni vile sijalipwa.
Mm.
Yeah.
Nilikuwa na raya kaa hiyo. Alafu hiyo raya ilikuwa inaweka tei kwa boot.
Eh, eh. Mm.
Yeah. Oh, okay.
Aya, alikuwa ni msee anaweza kata maji ya hata 30K.
Mm.
Oh.
Mm.
Yeah.
Mm.
Especially akiona madem. Alikuwa tu ni msee akiona madem anaweza spend hata 50K.
Mm.
Yeah, kwa please.
Kwa tei peke yake. Ako like anapatia baka dem ndae. Alikuwa na ndae ya nguvu.
Oh. Yeah.
Alikuwa man of fire.
Mm.
Do you want to drive? Because alikuwa na kibenz kinakaga kama ki X5.
Mm.
Unajua
Mhm.
Yeah.
hiyo Benz sijui inaitwaje.
Yeah, I think wanga GLC.
Mm. Mm.
Yeah, hicho ki station wagon fulani ama
Yeah, ki station wagon kibenz.
Mm. I think
au si ki SUV fulani.
Ki SUV kibenz.
mm.
Yeah. I think waga GLC, yeah.
Alikuwa na hiki jo.
I think naenda nikiradai raya.
Anauliza dem, have you ever driven a car like this?
Eh.
Have you ever? Dem anasema no, no, take my keys. Raya jo imepatia na sio huo ndo dem unakatia jo.
Mm.
Yeah.
Unajaribu jo kumfuata kwa hiyo dinga jo, anafungia nje jo, imagine. Na wewe ndio unamkatia.
You guy lazima ukue the alpha male, because I think mi story sijaipatiana, 'cause nimepatiana like a lot of personal stories, but sijaipatianaga story ya kuna kadem fulani lilimitigi alikuwa dem best ya Lady S.
Yeah. Uh-huh.
Ka Lady S, ule dem alikuwa wakalif.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
So alikuwa na, yes, alikuwa na dem best yake.
Rest in peace. Yeah. Mm.
Dem alikuwa voluptuous, unajua voluptuous, yeah?
Mm. Voluptuous. Eh, eh, eh.
Dude alikuwa na tako si tako.
Mm.
So hizo time ilikuwa kabla ni develop taste yangu, because I feel ukiwa young your taste is dictated by what you've been told.
Yeah.
So hiyo mi time nilikuwa najua dem supu ni dem ana matako kubwa, si ndio?
Mm.
Dem alikuwa na matako. So tushaishia, kulikuwa na show ilikuwa inaitwa Warehouse ama Live Wire, kwa ile show ya NTV,
Live wire. Ile ya Debbie Asila.
Yeah. Yeah, naikumbuka.
Live Wire.
Yeah. Yeah.
So tumeishia kusana kwa nimejoin Calif, eh?
Mm.
Calif Records, nikarekodiwa ngoma na Clemo. So ilikuwa mi nimedo some hardcore shit, kusmi kwa lazima ukuwe real buda.
Eh, eh.
So hata kwa hiyo Live Wire part yangu nilikuwa nimekaa chini, wasikila mtu anarapa na hype wase, lakini kwa nimeona ka underground rapper fulani kamerap kamekaa chini, so mimi nilienda hivyo na ilibamba wase juu nilikuwa nimekaa chini.
Eh, eh.
Sawa, na kati ya huu dem, but sasa raya isiyo ya kawaida inaitwa Clemo juu ikakam sijui kawispa nini kwa masikio yake.
Mm. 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 Tena ya ndani.
So tulikuwa tumesikizana after hapa tunaishia club pale Tao.
Eh.
Kulikuwa na club fulani pale Tao. You guys mean your boho.
Eh,
Still a young dude, I'm like 20, 21. Najua I don't have shit.
eh, eh, eh.
Tushaishia Tao jo, natrai ku dem alikuwa na vibe before Clemo aonge.
Mm. Mm.
What I don't know what he whispered in this woman's ear.
Mm. Mm.
You guy, tulienda kwa club na try kumshika matako jo, natolewa mkono like acha ujinga. The next time nilienda Calif, napata hapo jo ako na Clemo anacheka jo, mi hata siangalii jo.
Eh.
You guy jo, kusota wagambaye, you have to be the alpha male. So I still remember that girl.
Mm.
Alafu I don't know what happened with Clemo, because the next time saa nilipata na huyo dem, kuna rapa fulani alikuwa anaitwa Solo, kwa kamse fulani alikuwa USIU.
Mm. Mm. Mm.
So USIU ilikuwa inachukuaga mandai, walikuwa wanachukua mandai pale, unakuwa kitambo Eldoret bus ilikuwa inachukua hapo karibu na Moi Avenue Primary.
Yeah.
Yes, sijui kama ni mse wa Githare ulikuwa unajua hiyo story. But sasa huo dem, you guys is a joke. Huo dem the next time sasa nipata naye tao, alikuwa na role na producer wa Solo.
Eh.
Yeah, so nika notice she just didn't want to be poor.
Mm.
Unajua, so I have to give her credit for that, but she crushed me, man, you guy.
Mm. Mm. Mm.
So kuna huyo, alafu nishaiwambiaga jule kale ka light skin kamjaka kaliambia I don't want no scrubs. Yeah, kuzako pia au madem wote, my influence was because of other people's perceptions.
Mm. Mm. Mm.
Wasa walikuwa wameniambiaga dem ana rasa bigi ni msupu, so nilikuwa nataka dem ana rasa bigi.
Mm.
Nikaambiwa dem light skin ni msupu, nilikuwa nataka dem light skin, nacheki.
Mm. Mm.
But now with time nikakam nikadevelop like my own Taste my own what, but au ni mademo alinizimanga, nikazimika, shaizimika, nikakuwa mtu wazima, man.
Ah, mi nilizimwa mpaka nikazoea.
Zimwa, man.
Mi nilizimwa nikazoea. Wacha hii yako ati once ama twice. Nakumbuka kuna event ilikuwa inaitagwa sijui open mic sijui wapi tao. Niliendaga huko na hizi raya zangu za kurap. Za dio time hizi raya za D zilikuwa masuperstar. Kuna kadem fulani sijui kalikuwa kanataka Zaka. Zaka alikuwa arifu yangu mbaya. So unajua mnaweza kuwa mmekaa kwa meza, unaona dem anaangalia hiyo meza, una assume ni wewe anaangalia. Shock on to me jo. Si mimi nilikuwa naangaliwa jo. Sio nimejichocha. Alafu hizi raya zangu za Githare zinani enjoy. Ana wewe ndiye anakudai. Anaweza takaje chalika huyu? You guy jo, njumu zinatupa design nyingine. Nilijitupa jo kumkaribia jo. Juu vile nilikaribia hapo, kuna raya nilisikia imesema na kizungu, inasikia harufu fulani jo. Nikaweka mguu chini ya si kama kuna vile unajua ni hizi stool refu ziko na mahali pa kukanyaga, nikatoa mguu hapa nikaweka hii side ingine jo.
Yeah.
Kumbe jo ndio zimefungua hasa njumu sa vizuri. Ikaanza kutoa harufu jo. You guy, amini usiamini jo, alihama hiyo meza jo.
Yeah.
Wakanisare hapo jo nikiwa peke
Shit. So unanuka jasho na miguu zinatupa.
Miguu zinatupa. Hata sikutupa lugha. Yaani huo ni ule dema kunipatia hata time nitupe lugha.
Yeah.
Walijitoa kwa meza kabla niongee.
Poverty ni serious, you guy.
What ya gwani you guy.
Poverty kwa inafanywa na zimo.
But siko peke yangu. Unajua kitu moja mimi naweza sema na madem, naweza understand akikataa raia imesota.
Yeah.
Raia imesota, as in saa hii naweza nikaelewa ni kwa nini dem anakataaga raia imesota. Sababu zile mashida raia imesota huwaga anakaa nazo si za
I think this time.
Nirudi.
kawaida jo.
Yeah. Okay. So inashinda ikifreeze alafu ina unfreeze, but msijali, there'll be a better copy later, si ndio?
Yeah.
Yeah, hii story. So you guys ushaikataliwa juu ya pesa?
Mimi? You guy, of course, a lot of times. But zangu mi zili happen nikiwa so young
Yeah.
na niliziteka lesson. You guy, nimeenda nini? Nimeenda hii place ilikuwa inaitwa Platinum, a pavement. Pale Westijo ilikuwanga Valentine's Day. So during Tuesday ilikuwa birthday yake, like 10th Feb. Nakumbuka tulienda tukasave movie. Nilikuwa na 4, so movie ilikuwa Garwabi hiyo time.
Yeah.
Unajua hata how romantic I wasn't, eh? Tuliwatch Valkyrie. Ile movie ya Hitler ya Tom Cruise.
Yeah.
Yeah. That's what we watch, man. Hata haikuwa kitu romantic, but nilikuwa na afford movie your time.
Oh shit, mlienda kuwatch movie?
Yeah. Yeah. About World War sijui nini ya Hitler. Kitu hata inge ni guarantee nyese after that.
Yeah.
But kadem kalikuwa kana nikufa. But kalikuwa kashaona, you know, hata kama hakuna future na hii raha yacho.
Yeah, oh. There's no future with this one.
So that 14th ilikuwaga birthday yake, sasa alikuwa ifanyie, cause mimi sikuipeleka ile level alikuwa anataka.
Yeah.
Akasema saa 14th, kuna sijui DJ nani of Feb.
14th of what? Oh, Valentino.
That was like 4 days later. Valentino jo. Sasa niambia sijui tupatane tao. Hiyo time kwanza naomba bro phone. It was straight after high school. Mi nimengoja pale opposite Moi Avenue hapo Jivanjee, kuko na nini?
Yeah. Yeah.
Kalikuwa ka bench, ka stage fulani. Nike nimekaa hapo, alafu najua sikuwa nimebeba hata sweta.
Yes.
Just kaona yani. Lipigwa na njeve hadi 11.
Yeah, ukimgoja.
Yeah, nikimgoja you guy.
It didn't show up.
Akakam.
Oh, alikam. Okay.
Yeah. Akam na beshte yake.
So vile alikam ukafikiria hiyo siku pia utakam.
Tukarudi, yeah.
Okay.
Tukaenda pale stage ya Koja. Koja si ni kuingia tu mat you guy. Phone zake zina ring, anangojewa. She has places to be.
Yeah.
Tukaishia inaitwa J place. Tukafika hapo West Pevu. Yeye akaingizwa na Mamorio. You guy, Mamorio alitoka tu pavement vile alisikia tu amefika hapo.
Yeah.
Kama akamchukua. You guy, mimi niliachwa hapo nje.
Yeah.
Najua Sasa bouncer angekubali niingie. Ati nilikuwa nakaa baby face. Of course I trust.
Oh, shit. Yeah.
But hakuwa ile vile wanasemanga tuko na huyu msee aingie. You guy nilikuwa nakaa, nikakaa hapo nje, akaniambia no, kwa myang ni kwa mpumbavu. Ati hapana, the fact sasa ngoja sisi tuende tujienjoy kidogo, tutarudi tukikugotea.
Oh shit.
So alikuwa anatake a breather fresh air hivi, anakama ananibongesha 1 2, and then anakama anachukuliwa na hizo raya hapo. Kusema aki oye pole mazee.
Uko tu nje.
Mm.
Pole, wanakama, alafu anakama dem mwingine. Wanakama na ni hug hug, you know.
Akiwoishe.
Yeah, you guy nilienda nikinuka madem,
Mm.
You guys is
but damn.
Racha.
So
Yeah.
Nasikia hiyo sio ya kawaida.
Si rahisi.
so another time nile raya nilikuwa na kati ya Glass House.
Nimepitia hapo hiyo.
Yeah. Kuna time nilikuwa na kati hapo Glass House, time ya Sauti Sol.
Yeah.
Pia nilikuwa natuma masauti you guy. Yeah. Sasa nyi raya mlikuwa niambia, raya inakukondea maze. Raya.
Oh, hiyo naikumbuka.
Yeah.
Ya ile raya moja ile.
Yeah.
Odem alikuwa confused ikikam to wewe.
Yeah.
I think she wanted you, but I think you are too young.
Yani ni ile, yeah, I was too young and she was too fly for me.
Yeah, so she could get yeah.
Yeah, because she had that, you know, she had that body.
Yeah.
And as in wewe, nani Rapture, kila msee alikuwa niambia, kila msee alikuwa niambia ati wewe ukishindwa na hii tukipita nayo pole. So the whole of day after Glass House ilikuwa inaisha around 24th.
Yeah.
So 24th ilikuwa Club 20 na matext jo. Na. Kabidi sasa 25th to meet Black D. Tuko Black Diamond. Hiyo time nilikuwa na at least kachedas mazi. At least hiyo Glass House nilikuwa nafanya vitu, you know, vitu legit, ka allowance kameingia. Hey, hata sikuguza. 25th niko hapo saa 1 West. Uko wapi, uko wapi afiki? Uko wapi, uko wapi afiki? Uko wapi, uko wapi afiki? Beshte yangu chief akaniambia mimi nimechoka ama dem ni kama ndio ametucheza.
Amekucheza.
Akakuja by the way, akakaa na yeye na sister yake na cousin yake. Lakini nashangaa hizi kladi zenye wamevaa na kuja nini club kweli? Eh? Wakaenda lu, wakachange, wakasema kuna place wanataka kurush but watarudi. Kumbe walikuwa wamekaa mkuni make wardrobe cho.
Ukaachiwa nguo.
Waliniachia nguo wakaenda club ingine. With real men.
Guys, man.
So you guys have learned the hard way, ba.
Yeah, mademu scar dudes, yani.
Mm.
They scar you mentally.
Alafu watakagi kujua. Mm.
Alafu najua atakagi kujua zile like hizo madhara wao tuonyesha, especially when we have no power tukiwa much younger.
Yeah.
Eventually tukifika hapo 24 tukianza kuget a little bit power, ndio waga tunafanya pia tunaduza ovyo.
Mm.
Unacheki?
Yeah.
Cause ukiwa young dude, like before ufikishe 24, hey, you guy uta go through rejections ingine.
Hey, mazi.
Kauna ka kitu, hey, uta go through rejection. So ukianza kupata ka kitu, you guy una shine nao mbaya.
Lazima ukate. Juu ukiwa 19 unaona kitu mademu wako 19 kaa wewe.
Yeah.
Na mademu wako 19 wanasemaga hawataki hata kuongea na chali yako tu hata 21 hata 22.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
So hata before mkatie
Mm.
Yeah.
ashakukataa.
Mm-hmm.
Mm.
Funny story, udem mwenye linacha hapo nje pevu. So that was 2008. 2010 8MB activation Safaricom.
Ah. Mm.
Yeah.
Nani wana launch?
Mm.
Nani launch hiyo *544#?
Si mi naira
Ah.
Yeah.
Mm.
Of course mlikuwa na hizo backstage access na nini.
yeah.
Na chekidem ni nini wanatuserve kwa nini kwa table yetu, na ako ameshika sijui tu soda. Nasikia Ian, Ian. Kumbe ni yule dem jo.
Mm.
Alikuwa amechora job ya activation. And then sasa mi niko backstage VVIP.
Anashindwa ni gani hizi?
At least you got your revenge.
No, but life is fun. No, I didn't take it as revenge ama nini, by the way. Yeah. Kisha nikabonga naye. But then nilimlenga the whole time. Nilimlenga the whole time.
Na understand.
Na si ati ilikuwa kitu personal. 'Cause niliona nikimuapproach nitakaa ni kama I'm trying to get back, but you know.
So kajifanyisha hujamwona.
Nilifanyisha sijamuona. 'Cause beshte yangu alikama kaniambia, si ndio ule nani ako pale mbona umgotei? Kaambia na mimi siko.
Okay. Shit.
Yeah.
Alafu nini? You guy, wacha pia tubonge juu ya time tushaichoma na madem. Ushaipursue dem sana. Alafu siku amekupatia jo ukashindwa kuperform. Ushaikatia dem alafu ukashindwa kuperform. Siku amekupatia. Umemfuata sana mpaka akakupatia ukasema tu oposorena.
Niseme tu mimi unajua ni rahisi ya kawaida. Ni ngumu.
Yeah, unajiamini?
Zi. Kupewa ilikuwa ni ngumu.
Kwenda huko hivi. Raiko na watoto wanne inatuambia kupewa ni ngumu.
Si unajua sasa ukishapata mmoja mwenye anakupea, unaendaga straight kwa wazazi.
Kwenda huko you guy.
Nimepata bibi. Wajua ubaya kunyimwa for a long time. Mwenye ataja kupenda anakuwa wife. So by the time naangukia mama nilikuwa nimenyimwa mpaka nilikuwa nimebaigi kioo. Nilikuwa na kioo ndogo. Kale ka kioo kalikuwa kakona kitu ya kuscrub na unajicheki. Nikaona nikaa sijijui jo. Mpaka watu wananiambia, mzee ya jo. Si ujiangalie jo. Labda unaga masikio moja. Kama kioo jo. Najikagua jo. Sikuwa najua jo ni ukosefu wa hela. Hakuna kitu ingine.
Yeah. Yeah, hela ufanya unakuwa attractive.
Juu nakumbuka vile nilipata do. Alafu madem wanajua gara imepata do. Whether we ni mchafu ama we ni msafi. Wanajua gara iko na do.
Yeah, yeah.
Juu nakumbuka vile nilipata do za comedy za kwanza KBC.
Ukaacha kuwa joke.
Nikaacha kuwa joke. I think ilikuwa 1300.
Yeah, yeah.
Ilikuwa 1300. You guy. Nikabuy, sikumbuki kama ni chipo na kuku nilibuy. You guy, nilikuwa natolewa zile za sasa. Nalenga jo, niko fiti, naenda kazi.
Hizo ni siku za Sanford na Millennium.
Yeah, ilikuwa very, very, nilikuwa very young.
Yeah.
Around hiyo time nilikuwa 20. Vile nilipata do ya kwanza nilikuwa 20. So kutoka 17 mpaka 20 ilikuwa ni kulengwa.
Yeah, yeah.
Because kuna dem nilikuwa nimenoki tukiwa chuo. Alikuwa anaitwa Irene.
Yeah.
You guy jo alichukuliwa na donda jo. Nilikuwa nasikia kulia. Mimi nikienda mtaa tukikanyaga kaguu, yeye alikuwa anaingia kwa matri jo.
Anabebwa free.
Hapo mbele. Na bag inachukuliwa kutoka kwa mgongo jo. Donda ninamtoa bag naona what will I do? Jo, manzi ingie box yangu.
You guy, lakini wacha tukutetee. Unajua tutasema nini? The Donda was a pedophile, you guy. Dude, the mistake was not you. Yeah, yeah, yeah.
Alikuwa form 3. Huyo dem I think alipata ball akiwa form 4. Alikuwa form 3. Hiyo raha ilikuwa inampatia ganji, inafanya nini.
Yeah.
So hapo ndo nilikuja kujua it is not ours.
Yeah.
Because hao madem wote wa high school, hakuna dem hata mmoja, hakuna raia iliingiza hao madem box.
Yeah, yeah.
Hao madem wote walikuwa wanakatiwa na raia zimemaliza chuo.
Did Rapture get his US visa? Ushapata US visa yako?
You guy nangoja Winnie aniambie vile anadai.
Yeah.
Unajua visa lazima iandikwe kutoka US.
Yeah.
Unajua aye akiandika tu aseme this dude is coming to my house. Hii embassy ya Kenya jo ataamka. Nakuja kama nimeishika jo. Wochi akiniambia simama, naambia nasimama nini? Ai, wewe fungua mlango tupite bana. Soma karatasi huko. Na photocopy ka tatu you guy.
Yeah.
Wochi namwachia photocopy.
Oh, Winnie. Oh.
Straight mpaka kwa wale walami wako pale kwa interview. Zile you don't know me. Which America do you come from?
Yeah. Rapture ushai notice?
Iko na shanga Winnie ni nani?
Rapture waga mtiaji fulani je.
Oh.
Waga mtiaji fulani. Kuna Fred Loxlimbe ameturudisha kwa story fulani ile ilibaki imefreeze, hatukuwa tumemaliza.
Nilikuwa naambia Rapture tupatie story ya Ninka na kale kamrasta kake. So you guy, patia nayo story ya Ninka na mrasta.
Oh, Ninka alikuja akanoki kamras.
Yeah.
Waitwaga Kenyash, Kinyanjui ama Anto.
Am I laughing? Yeah, okay.
Alafu wacha nipatie wasee back story ya hii story. Ninka budake alikuwa a euro millionaire.
Yeah.
Nakumbuka nikibonga na mlami fulani, huo mlami alikuwa ananiambia buda Ninka alikuwa worth over 100 million euros. Endelea na story, you guys.
Yeah, alikuwa ni mdosi. Alikuwa ni mdosi and then huyu dem alikuwa amenoki chali kabisa.
Yeah, kamrasta.
Because nakumbuka usisahau Ninka alikuwa dem mdogo. Ninka alikuwa the same age na wale madem tulikuwa tunakatia.
Yeah.
Because alikuja Githare akiwa around 21. Alikuwa mdogo. Alikuwa mdogo. Vile nilikuwa nimekwambia, nilikuwa nimeonaga tu alami wazae. Nilikuwa sijaona mlami ako na tunyonyo jo tunadunga bra jo inataka kutoboka. So jo nakumbuka mabuda walikuwa wanasema nyinyi mnakucha na wazungu mtakuliwa matako hapa.
Tunyonye.
Mabuda walikuwa na jam na sisi. Sisi tukoacha tukulie. So hii raya ilikuwa na bahati because ilikuwa imepata dem mlami mwenye ako kwa age ya mademu wale tunakatia.
Yeah. Yeah.
And then ilikuwa ni man of nare. Alikuwa ni mras and then alikuwa amefanya taekwondo.
Yeah.
Hizo ni combination mbili zenye hazipelekanagi.
A Rasta man a taekwondo man.
Taekwondo man.
Yeah.
So I remember Ninka alikuwa anampeleka majuu kumchange mentality ya ghetto.
Yeah.
Kidogo because alikuwa raia yenye alikuwa anataka huyu dem aishi kwa slums. Alikuwa na zile za kani manzi yangu jo lazima aishi kwa keja ya matope.
Yeah.
Wasi wanamwambia huyu ni mlami na wako na dojo.
A ghetto livity.
Wacha kuchoma. Wacha kuchoma picha. So aliendaga majuu and then Buda Ninka alikuwa na kampuni. Kama vile tu umesema ni wadosi.
Yeah.
Budake ako na companies in Europe. So hii raia ikapatiwa job ya supervisor.
Yeah.
Alikuwa na supervise walami.
Yeah.
Walami wanadu job, yeye ndiye anaangalia. Sasa akamras.
Akamrasta. Yeah.
Sasa kakaanza kuchukua kidesign ya kina Peter Tosh. Zile ni kaka anataka kuforce walami wa work. Zile za you made us suffer, you have to work.
In a Babylon.
In a Babylon.
Yeah.
Kumbe jo walami jo ukiwaambia hivyo ni against the law. Jo unavunja maleba laws. Jo. Kulingana na vile si usikiaga story, ni kama alikuwa anaenda kupigwa mob na walami. Because Raila ilirudi Kenya. Hata Ninka angeweza kumtetea. Ilirudishwa Kenya immediately jo. Jo. Ina force walami wa work ni kama slave. Vile walikuwa wanafanya tu work kama watu angalia, ile yeye anataka kufanya kitu kama hiyo.
Yeah. Yeah.
You have to work. What are you standing? Walami
Alafu nakumbuka ulikuwa unasema pia ati alikuwa anatembea matime akisema nini ilikuwa ni fireborn down Babylon, eh? Kana chant down Babylon
Bas.
Oh.
akiwa majuu.
Akiwa majuu. Sasa because vile alikuwa anatuelezea ilikuwa supervisor wa huko si kama wa Kenya tunaenda kuangalia physically. Alikuwa amekuwa kwa room yenye unaona raya zote. So akiona raya ni kama ifanyi job, anaikuta burn down Babylon. I'm in a Babylon. I'm a rasta. Unajua walami. And then kitu moja, wale walami hata wengi wako wanajua Kilami, wanajua lugha yao.
Yeah, Kidutch, yeah.
So wakaona ni kama raya imechizi.
Imechizi.
Iko ina chant down Babylon ikiwa Babylon.
Jo. Ikiwa Babylon. So kulitokea noma and then makarao wakakuja tu wamechukua hii raya. Hawakucheka naye. Akakuwa deported immediately.
Oh.
So I think Ninka alilemewa kumrudisha majuu.
Yeah,
So ikabaki Ninka akamtu huku mtaa adunge dunge naye because ni kama alikaziwa kurudi majuu tena. Because hata weed alikuwa anavuta tu weed kwa streets. Hiyo time sijui kama Netherlands walikuwa wamelegalize.
Yeah, walikuwa washa legalize, yeah.
Ilikuwa kitambo, but alikuwa anatuambia yeye alikuwa anavuta weed akipulizia walami kwa streets. Akiwaambia vile we suffered, it is your time to suffer.
Wakiwa kwao.
Walami.
Era inachoma man.
Yeah. So
Inachoma ikichoma.
So alikuwa anashindaga hizo fireburn.
Firebona Babylon.
Alikuwa anashindaga kwa kampuni Fireborn Babylon.
Babylon ikambon.
Babylon ilimnini. Sasa vile alirudi Kenya, I think life ilimlemea tu because watu wengi walimwambia alichoma, vitu kama
Mm.
Yeah.
hizo, unajua tu.
Mm.
So mental health ikakatch up.
Mental health ikakatch up na yeye vibaya sana, and then pia Nika akamchorea.
Mm.
So Nika kumchorea akakuwa alcoholic, na hivyo tu ndio aliondokea.
Mm.
Rest in peace to Kenya.
Rest in peace kwa hiyo raha yangu, ilikuwa beshte yangu sana.
Alikuwa? Alikuwa anaitwa?
Mm.
Alikuwa aitwa Kinyash.
Mm.
Yeah.
Ulikuwa umeuliza Rapture kama kuna dem alifanya ngoja alafu.
Yeah, akasema hakuna ni na wewe Ian.
Mm. Mm.
Oh, wewe pia ukapatiana story yako?
No zi, tulikuwa nataka kusikia yako.
Story yangu.
Mm.
Oh, okay, yangu ilikuwa gani? Who did I have in mind? Because I think I had like two people in mind. Eh? Yeah. Shit. So kuna moja ile tukishutia video ya tupatane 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 tupatane. Yeah. So kuna moja, kuna dem fulani alikuwa hapo, alikuwa assistant wa director, unakumbuka?
Mm. Mm.
Alikuwa kitu. Kumbuka?
Yeah.
Some girl from a Luhya land.
Mm. Mm.
Alafu alikuwaga, so nilikuwa namkatia alafu ananiringia.
Mm.
So subconsciously, but subconsciously alikuwa ananionyesha, unajua si ni animals.
Mm.
Unajua watu si ni animals.
Mm.
Subconsciously akiwalk away from me, ilikuwa lazima rasa i wiggle extra.
Mm. Mm.
Wiggle, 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 wiggle. So alafu alikuwa gam religious mbaya. So unajua, because alikuwa na hang out na Jay Blessing, and Jay Blessing is a very religious dude, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
So this girl was super religious. Lakini mimi from day one sikuwagi mtu wa Yesu, because this is around I think 2013, si ndio?
Mm. Mm.
Kitu agafani na raya zinafikiriaga ati mi niliacha kukashifu Yesu jana. Mi na Yesu hatujakuwa pamoja since 2004, so you're not going to be the one to change my mind, etc etc, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
So nikashinda nikikatia udem, najua huu vile sipendi Yesu, 'cause alikuwa anashinda akiniambia na just not being a Christian is a deal breaker, si ndio?
Mm. Mm.
Damn. Siku moja out of nowhere akasema sawa, chukua.
Eh.
Hey, you guy. Alafu mi nilikuwaga na secret moja, mwambia gasi, ukienda online upate advice kutoka kwa kina Amerix, kuna nani tena, like a bunch of these real men watakwambia never jack off, unajua, never masturbate, oh, masturbation is wrong, unajua all that bullshit.
Mm. Mm. Mm.
Mi najuaga if you're going to get new vagina, make sure you masturbate before that, 'cause new vagina itakagi kujua, inaitanga watoto wote.
Mm. Mm.
So this is a religious girl, niko 100% sure hakuna vile naenda kupata. So you guy, do you think I jacked off?
Eh.
Shit. Nikaambua sawa, chukua.
Eh.
Hey, you guys, ushaingia ndani hivi, yeah? Umeingia as a black man, umetoka nje as a white person. Hey. Hey, I think ilikuwa like 5 strokes Pusarena. Shit. So hiyo ikaenda, hiyo ni chance ya kwanza, si ndio? Saa nikajua in my mind, nikajua sitaipatiwa tena, si ndio?
Yeah.
Like amepatia hii chance moja, nimefuck up mpaka nika apologize. Unajua ile niko like, this is not me,
Usiye mwafu juu.
this is
This Habakkuk.
okay. Sawa,
No, ama kusema hivyo.
sikusema hivi, sikasema.
Okay.
So ushacha kunicheka.
Okay, endelea.
Okay, so same shit ika happen. Udem alikuwa naishi maside za Jerry.
Uh-huh.
Ukitaka kujua vile pusi imenitembeza hii Nairobi, because kuna dem moja alikuwa naishi pale Jerry, kulikuwa na Uhuru something, Uhuru, yeah?
Yeah. Mm-mm. Yeah, kulikuwa na kuna unyi hapo.
Inaitwa Uhuru, yeah. Hiyo Uhuru kulikuwa kana dem fulani Meru.
We rested, yeah. Mm-hmm.
Shit, huyo dem Meru ndo nilivaga thong yake,
Yeah. Hey, waliku drive crazy.
alikuwa ana drive crazy.
Yeah.
Eho Meru jo alikuwa na bonge la sehemu nyeti.
Yeah. Mm.
Ile alikuwa anafanya na chizi yule.
Mm.
Oh, haga.
Sehemu nyeti yenyewe ilikuwa ile sehemu
Eh.
Mm.
nyeti ukitandika unatokaga tu uko like, hiyo siku ilikuwa nani ndiye alikuwa rais? I think ilikuwa Kibaki. Kibaki hakuna kitu anajua bwana.
Mm. Mm.
Alikuwa na bonge la sehemu nyeti.
Mm.
So back to mwingine sasa. So hawakuwa even far from each other. Like huyu alikuwa anaishi huko, huyu mwingine anaishi hii area, si ndio?
Mm.
So nishaenda siku ya pili, nimeenda tu nikampick up, nikajua like I'm lambistic as fuck, I like you.
Mm.
But you're never going to let me hit it, but since I'm whatever, lakini na ujinga yangu bado sijajack off, kumbuka.
Mm.
Nikaomba tena, nikapewa.
Mhm.
Ikaniposarea mara ya pili.
Mm.
Ayo alichoka na yako ainipatia tena.
Eh.
You guy jo. Yeah. Baadaye nikamwona years later, nikaona amepost mtoi, nikawa fuck you.
Eh.
Mm.
At least
At least someone did a better job than
Ah, yeah, of course, yes.
Yeah.
yeah. So hiyo ndio story yangu ya kungoja. Hiyo saa ndio waga ile kungoja ya hauko sure utapata, 'cause I think madem pia wajuagi hiyo.
Mm.
Sometimes ukitease mtu so much inaletanga hiyo ni performance anxiety, like you wait for it so much that you don't give your best.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mu prefer wale siku ya kwanza, like nimemdea, yuko like twende twendete, yeah, 'cause hiyo saa nitakuwa niko tayari, najua.
Mm. Twende twendete, yeah. Mm. Mm.
Yeah. So ishani hiyo ilinihapeniaga jo.
Iza, man. Yeah. Mm-hmm. But I'm happy for her.
Yeah, so
At least mahali yuko ako satisfied. Yeah.
fuck you, but good for you. Good for you. Hey, but huo nini si unamjua ule alikuwa ananivalisha ule alinivalisha kathong na mkumbuka.
Okay. Ye namjua mazee. Alafu najua hiyo time. That was 20 what? No, what damn. I was 18. Yeah, bazee. Yeah. Nakumbuka sasa kalikuwa kanavaa. Unajua of course wakikuja kwako and maybe most of the deals tulikuwa tuna strike ya keja yako ilikuwa ofisi.
Yeah.
You guy, kuna vile alikuwa anadunga you guy. Eh? And then naenda tu mtaani kwa like lucky bastard yani. Unajua time mademu amekataa left, right and center.
Oh.
Na anajileta tu hapa yani. Ilikuwa navaa vinasti.
Shit. Yeah.
Ah.
Yeah, nakumbukaga.
Eh.
Udem alikuwa anajua kuvaa. Alafu na vile alikuwa gana tu macho twingine tu kichinese.
Maze.
Yeah, ningempatia nini mtu yetu angekuwa confusing. Alikuwa na macho zingine.
Mm.
Kuzi dem pia alikuwa gana nini fulani.
Mm.
So, yeah. Alafu hiyo tulimpataga siku za Glass House.
Yeah.
Unajua hivyo?
Eh?
Huyo ndio tulimtoa.
Oh, Glass House ililea raya mob.
Yeah, ni glass house.
Yeah, so 'cause Glass House ye alikujaga, alikuwa part of the catering team.
Mm.
Mm.
Sasa kitu fani ni ukitaka kujua vile ili happen. So hiyo siku Glass House kuka flood. Unakumbuka ile siku kuli flood tukiwa KICC?
Hiyo flood ileta maneno.
Yeah. Mm.
Okay.
So nikaingia kwa ndai, sijui kwa na save nini.
Mm.
So nilikuwa nafaa kurush kitu nifikishe huko juu ya glass.
Mm. Mm.
So huko yani kwa the main plenary,
Mm.
Mm.
alafu nirudi.
Mm.
Wacha jo nitoke mbio, siangalii, sioni vile mimi sionagi left ama right.
Mm.
You guy jo nishakaosha jo.
Mm.
Nilimuoshaga na maji 'cause nilipita hivi.
Mm.
Mm.
Alafu nikasema like fuck, good day sana chukua nimemringia
Mm.
Mm.
sitaipata hii kitu.
Mm.
Yeah, bado akanipatia jo.
Mm.
Mm.
But at least ali yeah, at least ile kaa tuna dareana zile za kwa uwezani, kwa mimi nawezana.
Mm.
So siku nili make sure jo niende huko kaa nisha jack off jo niko tayari jo.
Mm.
Yeah, so hii ni a lesson to all men out there. Please jack off before usijidanganye, sijui umesikiza wanakuwa kama fala kina Amerix, sijui what, masturbation will make you kwenda huko.
Mm. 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 Mm.
Hakuna kitu itakufanyia.
Yeah. Mm.
Nikaa kwenda gym, hiyo nikaa kusema nani anaitwa nani? Floyd Mayweather akipiga tizi haezi pigana.
Mm. Ati akispa.
Lazima uspa na mkono wako kwanza ndio ujue kutumia sehemu nyeti.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, jo. So that was my nini nilikapitia.
Mm. Okay. Okay. Iza, man.
You guy, man. Yeah, but no regrets still.
Mm. Mm.
Najua lazima kuwe na ule mtu mmoja anajuaga hawezi.
Yeah. Mm. Yeah, kryptonite yako jo.
Yeah,
Jo, mi kuna mwenye nikasikia hapa ametuma nini super chat. You guy, natoka hapa super fast you guy.
Unaloga. Ulihaibisha.
Hata siwezi waambia mahali nimeenda.
Yeah, nili happen?
Ni anxiety you guy, ni anxiety.
Niliaibisha you guy. Tulikuwa nasoma French na yeye.
Mm.
Alafu alikuwa anavaa ovyo. So mi nilikuwa ni yule dem, ushai notice ule dem nakaa naye then usupu yake inakam. Ni by relation, si ile ya kustrike, ni ile maybe crack joke kama akifanya nini na notice, hey, by that sikuwa nimenotice haga yako, sikuwa nimenotice hii, hey, fuck, uko na dimples, you know, vitu zingine.
Yeah. Yeah.
Plus yeye maybe hakuwa na expect ati atapata jamaa place kaa hiyo. So unapata like mademu akiona place kuna competition hivi na maybe raya ana like, anaanza kuvaa sasa, you know, visexy visexy. Kuna siku jo alitokea na kamini and then she has this, alikuwa na this South African vibe yani, short hair sijui nini.
This amapiano vibe.
Hey man. So mi nikaanza kutupa vibes tu.
Kaingia unio dem nifanyanga phone sex naye like for the first time.
Mm.
Nika like shit, hii ni weird.
Yeah.
Ilikuwanga nakumbuka hiyo time hata nini ilikuwa World Cup ya SA.
Mm.
Yeah. After that namuomba hii kitu.
Yeah.
You guys, she said yes one day.
Mm.
But niko like huyo anajua seriously anakuja kufanya nini.
Shit. Yeah. Mm.
Hiyo time sikuwa tumechoma picha sana. Hiyo time nilikuwa at least hii game nilikuwa nishaanza ku get game time.
Yeah.
Yeah.
Mm. Mm.
TV nilikuwa hiyo time nilikuwa naishi bado mtaani.
Yeah.
TV nilikuwa nime dismantle, nime unhook kutoka living room, nimeipeleka nini kwa room yangu.
Mm. Oh, ndio muonyeshe you live well.
Alafu ulikuwa na ile album ya Ayo.
Mm. Mm.
Live at Olympia.
Mm.
Tulisikiza yote jo.
Mm. Mm.
Tulisikiza yote. Sasa hiyo niko heart zina beat.
Mm.
Niko like bana, hii sasa. Hii naona hii video imecheza 1 hour 12 minutes.
Mm.
Concert iko karibu kuisha.
Yeah.
Jua ndio hiyo, mkoro wako karibu toka job.
Mm.
Ka ikaanza tu nini nini nini. Foreplay.
Mm.
Kaniambia, you really want this?
Mm.
Like, so hiyo ni swali. What?
Yeah.
Hey.
Mm.
Kaambia sawa, nini? Kaanza kudarana.
Mm.
Sasa unajua, I have to represent my interest bana.
Mm.
Okay, I want to conquer that land.
Mm.
Kaniambia pana, we do not have protection.
Mm.
Nikamwambia do not worry.
Yeah.
Hiyo time nilikuwa nimeface my rejection mazi.
Mm.
Hata ilikuwanga at an arm's length. Nilikaendea tu hapo yani.
Mm.
Hata ilikuwanga flavored. Nacheza.
Yeah.
Flavor, flavor.
Nothing was prepared to go wrong.
Mm.
Walikuwa na kondiko flavor.
Nothing. Usicheze.
Nisikie hii story.
Si hata ndio nasikia.
Usicheze hiyo.
Eh. Yeah.
Nothing was prepared to go wrong until I entered.
Yeah. Mm.
Hey.
Mm.
Again, lisonga tu right left.
Unatry kufinya handbrake, eh? Eh. Eh.
You guy nikajaribu kuangalia surrounding.
Mm. Mm.
Paint nini nini hakuna jo.
Yeah.
You guy kuangalia tu hivi chini tulipatana macho hivi.
Mm.
Posorena.
Hapo Sarena. Erumach biro.
Au revoir, au revoir, au revoir.
The fire has come.
You guy kutoka hiyo time she became cold.
Mm. Mm.
Yani hata alikuwa anapea hata attention majamaa wengine. Yani young, cause mimi time nikichop I was like 4 years old.
Yeah.
So hata daro ya French
Mm.
alikuwa anape majamaa wengine hata attention. Niko like, alafu unajua you can't.
Yeah. Hawezi jitetea.
Hawezi jitetea.
Mm.
Niko like, sawa.
Mm. Mm.
Sawa jo, sawa. Ika juzi niliona nimepost picha ya Kinyash. Hapo nikaona ame like kwa Instagram.
Mm. Mm.
Cause ile tu cover za kibo.
Yeah. Okay, like what's wrong with her?
What's wrong with you, Joe? Hey.
Mm. Mm. Don't do that. Don't do that.
Hey, mazee.
Yeah.
Huyo by the hata akasema mahali akakuwa DCI.
Mm.
Nikasikia ametake job ya nini ya Nurdin Haji.
Mm.
Najua ananiweka ndani. Okay.
Mm.
Guy wasted our time.
You wasted her time, eh? But it happens to the best of us, najua. Like ile you don't expect.
Guy nilimchafua tu.
Yeah.
Ikalienda hivyo. And then she was in a mood of a second round. Hebu imagine.
Mm. You inakuwaga ni pressure you guy.
Hey.
Yeah, jo. Kuna time tu undieka na mwatu kulala je.
You guy.
Inakuwaga inachoma you guy.
Eh, 'cause tension.
Eh.
Tension wa mbaya.
Tension ni alafu vile umesema za kushtukia shtukia hizo kitu yenye ulikuwa unaona ni kama haiwezi.
Mm, mm. Hawezi get, eh.
And then inaweza.
Mm.
Kwanza unachanganikiwa kwanza.
Yeah. Unashindwa kunini. So hiyo ndio kitu waga tricky, like mi nilikuwa na prefer zile mtu ajanisumbua, like ile oh, afu akanipatia performance itakuwa better than mtu amefanya you feel like you're not worthy, you're not worthy of this. So eventually ukipatiwa niko usha believe you're not worthy. Yeah. Alafu ukienda up, so kuna kuwaga na hiyo. Alafu pia but now the worst, ushaikuwa na ile experience ya dem ni msupu lakini game ni bure kabisa, you guy.
Yeah.
Ama anatupa.
Yeah, you guy.
Mi sijaikuwa na msupu anatupa.
Eh?
Yeah. Ule wangu ule alikuwa anatupa.
Eh, ah. Mm.
Alikuwa msupu hivyo kweli. Kuzizira alikuwa anamjua jo. Nakumbuka ule kuna kitu fulani. So hiyo ndio one of the reasons sitaisahau trip yangu ya States.
Mm. Mm.
Jesus.
Nilikuwa nimeishiaga States, eh? So time nimeishia States, ile ilikuwa inaitwa event inaitwa Rock the Bells.
Mm. Mm.
Mm.
So nikiwa Rock the Bells, of course nikapost a few pictures niko majuu.
Mm.
Alafu akadem kaka like. So hiyo siku mimi nilikuwaga a hunter and a gatherer.
Mm.
Mm.
So vile huyu dem alilike, nikacheck picha zake.
Mm. Mm.
And hakuwa ati the bomb kabisa, but alikuwa bado alikuwa msupu, unajua.
Mm. Mm.
So alikuwa msupu, anakarasa hivi, anakawot, but yeah, but hakuwa ati naweza sema out of this world.
Mm. Mhm.
So nikaslide kwa inbox, tuka flirt. Hata vile nilikuwa kwa airport ya US, ile like you're going back to Africa, like yeah, I'm going to get me some ass in Africa, unajua.
Yeah.
Shit. So I think after nifike, ikatake a few days hivi akakuja.
Mm. Mm.
So mi asijui, nishai trying ku justify in my mind, like ukiangalia dem mwenyewe alafu uangalie ile stench ilitoka pale, eh?
Mm. Mm.
Yani uvundo.
Mm.
Mm.
Rapture, unajua uvundo.
Mm.
So kitu iliniokoa from hiyo uvundo ni the fact ilikuwa siku ya kwanza kuichapa.
Mm.
Mi nilikuwa na rule ya mostly siku ya kwanza kuichapa dem lazima kuwa amefika certain level ndio nimchape kavu, otherwise natumia kondiko.
Mm. Mm.
You guy, niliingia pale, alafu unajua ile lazima uingie alafu iuodho kidogo alafu rudi ndani.
Mm. Eh.
You guy, nilichapwa na uvundo ingine.
Mm.
Nikasema hapa since najua rule ni
Mm.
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 haja tufike kileleni
Mm.
Mm.
tumalize hii story. Nikaitandika haraka karabi.
Mm.
Ta, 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 ta. I think like less than a minute ama 1 minute.
Eh.
Because unajua sasa ile kitu najua utafurahia.
Mm.
Nilimake sure sijali kwa nafikiria mimi ni 1 minute man.
Mm.
I need to move. But unajua hauwezi toka hapo bila kabla ufike mwisho. Because pia nini itakuza buda ni aje.
Mm. Mm.
Mm.
So si nikamaliza.
Mm.
Again nakumbuka niliendaga kwa toilet nikachukua TP nikaziweka hivi. Nikafunga mkono ndio nitoe kondiko tu. Nikaitoa, nikaitupa alafu nika flash.
Mm. Mm.
Alafu nikamwambia like, sorry, I need to go shower. Nikaenda jo nikaoga. Ushaioga jo. Alafu unatoka kuoga, unaingia kwa bedroom jo unafunga madirisha. So ulikuwa ume darken the place to lighten the mood. Yes, hiyo. You darken the place to lighten the mood.
Yeah.
You get how you lighten the place to lighten the place.
To to like
Ile uvundo ilinichapa.
yeah.
Eh.
Mpaka unajua kitu ilifanya nikaanza kushindwa. Mademu ajuagi time wanatupa.
Mm.
Cause huyo dem hakuna vile hiyo siku alikuwa anafaa kupatiana. So mi kile mina nilianza kufikiria in my mind nikasema ama maybe alikuwa amepitia kwa raya yake ya kawaida ikamtandika maybe kavu afu akakuja.
Mm. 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 Mm.
Sijui, but ile vundo you guys jai recover. This is like how many years? 14 years like kuzanga nikiambia hizi raya.
Like 14.
Ya hizi raya ziko zinaona huyo dem zinacheka. Cause niliambiaga huyu hata sitaiomba tena.
Yeah.
Unajua sikuwahi muomba tena.
Mm. Mm.
Nilikuwa traumatized.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Mm.
Hawezi. Pia mi ishainipata kaa hiyo. Wewe hata uko poa jo, ulimalizia jo. Mi nililemewa jo.
Yeah.
Mm.
Nilimwambia manze tumbo inaniuma.
Yeah.
Nilimtolea tu za ovyo.
Yeah.
Mm.
Because manze jo unajua
Yeah.
Yeah.
zile kudarana darana kiraya.
Mm.
Unajua raya za ghetto ni raya waga zimebelieve finger because hazitumiagi ulimi. Unajua wababi hutumia ulimi
Mm.
Yeah, yeah.
kunusanusa nini nanuka huko chini.
Yeah, you guys leave me, Joe.
Yeah. Mm.
Yo, unaweza faint.
Raya za ghetto waga ni finger alafu wananusa jo. PP unit.
Yeah, yeah. P unit, jo. Unajua
Kapule.
Si ndio jo?
watu shindwa kwa nini P unit fanya hivyo. Yeah, ilikuwa hivyo.
Hiyo ni original ghetto.
That's the whole idea.
Mm.
Mkiwa tu kwa kona unaguza alafu unanusa.
Yeah.
Unamwambia, kwani ni nini madam? Kwani hamna do ya sabuni kwenyu?
You guys yoshagwi na sabuni though.
Eh?
Yeah, yeah.
Yeah.
Ayoshagwi. Yeah, but
Sasa mi udem alikuwaga dem super. Unajua sijui ni kwa nini mademu wa super pia waga wanachoma.
Yeah. Mm.
Alikuwaga msuper mbaya jo, haga iko tu fiti.
Mm.
You guy jo niliguza na alikuwa amekuja mpaka mtaa.
Mm.
Alikuwa amejitolea kujitolea.
Mm.
You guy niliguza jo, you guy.
Girl, like the first red flag ni nini? Dem supu ule amekuja ghetto kupatiana.
Mm.
You guy, that's a red flag, you guy.
Eh. You guy ni red flag moja wazimu mbaya sana.
Yeah, yeah, yeah.
Eh. Juu ile uvundo nilisikia na imagine ghetto kuna harufu.
Yeah.
Mm. Mm.
Usisahau hii neighborhood. Yani
Tayari hainuki vizuri.
Mm.
inanukaga tu. Inanukaga tu mpaka chakula ikiwa imeharibika kwa keja huwezi sikia sababu kuna harufu.
Mm.
Juu nilikuwa nasikia ka uvundo uvundo kidogo kama amekaa chini. Unajua kwa amevaa miniskirt, alikuwa mjanja, alikuwa amevaa trouser, amepoa. Guy niliguza jo. Nikaona no way on earth jo. No way jo.
Only on Satan.
Jo. Nikatoka nje. Juu unajua ghetto hakuna tap. Nikatoka nje.
Kama inua kidole juu.
Karai, ilikuwa na maji kwanza nikaoga mkono.
Yeah.
Unajua time nilikuwa navuta fegi.
Yeah.
So nikaona siwezi vuta fegi. Ninataka kuvuta fegi lakini vidole zinatupa jo. Yani kutoka hiyo time story ziliisha tu. Ananipigia story juu alikuwa demu wa Kayole. Ametoka Kayole mpaka Huruma.
Now it's 60.
Hiyo time nilikuwa naishi Huruma. Anapiga story jo, nimeboeka kuboeka. Alafu tulikuwa na chali fulani alikuwa anaitwa beshte, alikuwa anaitwa Marcus. Alikuwa beshte yangu, alikuwa tunakula naye mogoka. Nilikuwa nimehave kumfukuza kejani juu kuna mtu anakam. Nilimwendea kwao juu kitu kama saa 5 hivi usiku. Juu nilijifanyisha tu, nililenga tu hiyo story kabisa.
Yeah.
Nililenga tu hiyo story kabisa. Juu dem nilinotice alikuwa ametoka kwa raya yake vile umesema tu.
Oh, ndiye akakuja. Na sijui nini wadanganya ati hatutajua.
Alikuwa ametoka kwa raya yake, alafu sasa hiyo raya because tu vile alikuwa ananuka. Alikuwa ananuka dem ametoka kulala na raya. Si ati harufu ya kawaida ya uchafu.
Yeah, you guys jo. Na hiyo kitu ukaga na mtu jo. Like hawezi sahau because there's a
Hata yeye mwenyewe alishangaa. Alishangaa kabisa. Because sikutaka story yake kabisa. Lakini alijua, unajua mademu jua.
Eventually au jua, but hii before wewe mimi nataka ujue before ukuje jo. Kuzile uvundo jo inaweza kunini. Mimi uvundo I think nime experience mara ngapi? Nime experience mara mbili. Na hao watu wawili naweza wakumbuka vizuri kabisa. Na cheki kuna moja ule uvundo ilinichapa, I think alikuwa na have a bad day. So the next time alikuwa better, but still ile memory ya the other time nilikip nayo, si cause yake haikuwa as bad as huu mwingine. Huu mwingine nikikwambia ilikuwa mbaya. Wewe nikikwambia karibu nivunje dirisha niseme niambie landlord nitanunua dirisha mpya. Shit. Hiyo sijai sahau. Alafu later in life unamuona cause bado si ni mabeste FB. Muona yuko happily married. So I was like, yeah, maybe she was just having a bad day. Unajua. Kasi hivyo kuna raya tu hata hazijuagi ikinuka vibaya.
Ni hivyo tu. And then kuna machali pia unuka. So akilala na dem, dem anaanza kunuka. Kuna maboi tu waga na harufu. Naturally. Naturally kuna machali unuka mpaka jasho. Akitoa jasho inaanza kunuka. Mkojo yake inanuka zaidi ya watu wengine.
Yeah.
Blood pia mpaka damu yake inanuka.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo.
So kuna raya zile akilala na dem lazima dem ataanza kunuka, especially bila protection.
Yeah, na mademu kapitia hapa nje jo. Yeah. So mi hiyo ndio experience yangu ya uvundo. But pia nimekuwa na ile experience ya dem ni msupu but game tu iko chini kabisa. So kuna dem I think ulikuwa namjua. Dem fulani pia ira ya I don't think imemarika. But ni dem fulani pia nikwambiaga nani alikuwa amemnoki mbaya, Boni Odinga. Yeah. Ndio nikamwambiaga yo dem. So nilikuwa napata na Boni. Hiyo siku jo Boni alikuwa best ya ira yangu inaitwa Muki. Kuliko Maira Nyakindu. Alikuwa dem anatoka Kindu. Kindu nizo masai za kwa kina zako. Maira Nyakindu. Yeah. Dem alikuwa msupu you guy. Alinipatia jo the worst match ever. Ushaiboeka, yani uliko tu mpaka like shit. Like ukiangalia vile ni msupu alafu angalia ile kitu amekupatia unashindwa like hizi mbili haziendani. Na si ati haputi in effort, anaputi in effort.
Huyu ni mwenye mlikuwa karibu nini?
Huyu alifanya nikahepeshwa. Ile raha yako ya DCI ilikwambia natafutwa.
Yote.
Yeah. Si ndio kwa wafanya jua nafuatwa na raya fulani. So ikafanya nikajua mademu wengi wale machali wao waga insecure, waga mademu wako na game ingine useless sana. Kulikuwa huyo game yake ilikuwa useless, alafu game ile raya ingine pia kuna raya fulani nilikwambiaga, niambiaga hii nilipiga na raya kutoka Nakuru. Na ngolo raya nilipiga kutoka Nakuru. Kuna like, alafu zote kwa unajua kama Afrika. Sababu sasa kuna kitu mbaya kama mtu anakujua na wewe humjui. But kino disadvantage huwaga nayo you guy. So like Mwafrika, why you messing with my girl? You guy jo. Huu sasa nilikoliwa kabla nichape. At least raya ingine ilikuwa inanipiga after nisha kwa game useless because but haikuwa as worse as kadem kamjaka. Dem jaka ilikuwa useless. Fuck. Sijaisahau you guy. Alafu wengine pia wa uvundo.
Uvundo bin Uvundo pia silikuwa kamjaka.
Mm.
Yeah. Nakumbuka? Shit. But haimaanishi hiyo, of course nilipataga madem wengine wajaka wazuri. Yule dem alikuwa na Chito Noliech alikuwa gamjaka, unakumbuka?
Namkumbuka mbaya sana.
Yeah.
Alikuwa sasa ni kujua sasa I think yeye ndio alikuwanga in the picture sana.
Yeah.
Na I think alifanya huyu ndio dem alifanya nijue niko na sense of humor.
Yeah. Oh, uko na mchekeshaji.
'Cause alikuwa anapasua.
Yeah, nakumbukaga. Yeah, like, yeah, nakukumbukaga. Kalikuwa kazuri.
Okay, yeah, alikuwa kazuri, yeah.
Kaka, saa shida ni siku moja jo tuko katikati ya mechi jo akaniambia, "Mwaf, I love you." Hapo siku nilikuwa home, niko like, why?
Mm. Ah?
Why?
Ah.
Kalinilenga baadaye jo. Kumbe ngono yangu haikuwa nzuri vile nilikuwa nafikiria. After nikaulize why.
Eh.
Nikakameno kirege.
Mm.
Kumbuka? Pia kameno kirege
Yeah.
Ah.
mbaya. Yeah, so ilikuwa hiyo nini. But hizo ni my experience kadhaa zile nimekuwa nazo jo.
Mm.
Alafu pia dem ashai kuacha, alafu eventually ukamwona with the next dude, alafu kakuwa like, hey, you did good for yourself. Isha kuhappen?
Mimi ama.
Like ile dem alikuacha, got a new dude and you're not even mad at her. Like, so yeah.
Yeah.
So you guy?
Ah, mimi mi naweza sema ni ule manzi nilikuwaga na yeye, nilipataga na yeye kale katoi kafas kamanzi.
Yeah.
Ile raya alichukua hiyo time ilikuwa Mathare Valley. Kwa naishi kwa single room ya mabati. Mm. Hapo ndo mahali game ili go down ya keraya. Unajua nyumba ya mabati ni ya kutangaza ufalme ghetto.
Yeah.
Because ukimove mkono tu imegonga mabati ya raya. Na unajua ukigonga mabati ya raya saa 5, raya hujua automatically nini ina happen.
Yeah.
Ukigonga tu buf, nasikia tena buf. Nasikia jirani. Jirani.
Yeah.
Unataka namna gani?
Furahia na upole.
Mm.
Yeah.
Huo manzi alimarikana raya ilikuwa na do. Walikuwa wanaishi kwa ka 2 bedroom.
Yeah.
So vile niliendaga nikaona hiyo ploti, eh?
Two bedroom neighborhood gani?
Mathare North.
Na
Mimi nilikuwa Mathare Valley. Nilienda Mathare North.
Mathare South. Yeah.
Zi, kuna Valley.
she did better.
Valley ndio South.
Yeah.
Yeah, so yeah.
The global south, eh?
So niliendaga nikacheki nikaona, ako fiti manze, hiyo keja iko fiti. Nilipeleka kwa na beshte yangu, ananiambia udem manze alimarika kwa hiyo ploti. Hiyo time kuona raia inaishi hata kwa one bedroom ilikuwa ni kiraya, si unaelewa?
Yeah.
Ilikuwa ni kiraya kabisa. And then hizo makeja za one bedroom, two bedroom zilikuwa kidogo sana sana sana.
Yeah.
Zilikuwa mahali Mathare North zinaweza kuwa kama 2 ama 3. Mm. And then hiyo time nakumbuka ilikuwa around 8-9K. Hiyo ilikuwa pesa mingi sana. Because ile keja nilikuwa naishi ilikuwa haijafikisha hata 1000. So huo ndo dem naweza sema at least nilifurahia amepata raia. Juu because niliangalia nikaona huyu dem hata kumwambia turudi kwa ile keja ya mabati.
Yeah.
So unajua unaweza jiangalia tu, ni kama ulikuwa unatembea na dem mguu, umuone ako na raia ndani ya range, unajua?
Yeah.
Sasa ikata ya kubonga naye utaanza kumheshimu, unamuita habari madam. Umuite jina yake. So huyo alini humble tu hiyo design.
Yeah.
Mm, mm,
No, okay.
Okay.
Yeah.
mm.
Ian?
Yeah, niko naye. Na I think sahi akona watu wawili.
Yeah. And she's doing well.
But she's, hey, you guys, she's thriving.
She's thriving.
Mm.
I think hata naishi hizi area tuko, you guys.
Naishi the global south. Yeah.
Nafurahi na niko environ zake. Unajua kuna I think hata kukeep up na yeye ni a waste of time.
Yeah.
But yeah, but ako sawa.
Yeah, I respect that. You have to respect that.
Mm.
Chenye alifanya saa hii ni procreation na life inamwendea poa.
Yeah.
But you guy used to smash like shit.
Mm.
As in, si feel vibaya 'cause unajua kuna ule dem, wale madem uko nao, kuna ule dem mwenye you did nothing but fuck.
And it was great.
Yeah, yani nini zenu zilikuwa,
Sehemu nyeti zilikuwa compatible.
yeah, everything was just right yani. I think hata tulikosana juu ya kuondoana sana because maybe I think siku moja we didn't do it. Ni kama ile episode ya nini ya pa ni naitwaje hii stuff, Ya Taraji P. Henson.
Empire.
Empire. Ni ile tu ilipost tu nini alafu watu wakaboeka. And then tuliangaliana, hakuna you can't say ati nini ilifanya mkosane ama nini.
Yeah.
But I think sisi tulikuwa tu, kazi yetu ilikuwa tu kuondoana, kupika, kwenda sijui wapi, hivyo tu. Order of the day, but at least alipata raya yenye anaweza share dreams nayo na watoi.
Oh, we ilikuwa tu kushare nightmare.
Yeah, mi hata hiyo raya naambianga like we yani kama ulibakishiwa kitu, then she had a lot to offer, but I doubt, but I'm happy for them.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Ah, mademu wanabakishanga.
I'm happy for them.
We ni nini raya? Dem. Ai, dem unaweza pata hata ile raya alikuwa nayo before wewe ilikuwa ni man of fire.
Yeah.
Mwaga nimeheshimia madem kitu huu. Anaweza kuwa alikuwa na raya ilikuwa inamuondoa zile za kufa kupona. Na game yako iko down mbaya.
Na bado anakumake feel.
Na bado wakuame tu na wewe.
Yeah. Kuna kuwaga na hiyo. Au waga na hiyo for whatever. Wanakuwaga na hiyo for like them akisha move on, ame move on.
Ame move on, ame move on.
Yeah, na kuna kitu unaweza do about it. 'Cause nakumbuka vile hii raia inabonga juu ya Ayo. Unaona vile tulipata ile dem ya album ya Ayo. Around hiyo time kulikuwa na dem fulani, nyi wote wawili mnamjua, so msidhubutu hata kusema jina yake, tuko live, you guy, don't even dare do that. But huyo dem alikuwa pia na sehemu nyeti ya nguvu. But sasa tukiwa time yangu kiasi kiasi alikuwa amesota, so ilikuwa gazile mi ndo nilikuwa nampick, mi ndo namdrop, nampick, namdrop. Hey, dem alikuwa anaogopanga speeds. Like, yeah, unaogopa speed, eh. Then kakam kitu ikahappen hivi, tukaachana. So nakumbuka vile tuliachana, nilikuwa nimekula moto 'cause yeye alikuwa na sehemu nyeti ingine ya nguvu, mi nilikuwa nakula moto kaa dem ana sehemu nyeti ya nguvu. So ilikuwa si ati nimekula moto ati nini, but nilikuwa naambia raia kaa hii ndio kitu jo nitaimiss you. Nakumbuka nitaimiss you dem alikuwa. So baadaye akaanza kudate raya fulani ilikuwa na X5. So I think hata hii anwe ndio ulikam ukaniambia, sijui ulipita naye tao akiendesha BMW.
Ha.
Ilikuwa either way ama chief.
Si mimi.
Ni either way ama chief aliniambia alipita na huyo dem akiendesha BMW. Kabisa ule dem anaendeshaje BM? Vile alikuwa muoga akiwa kwa ndai, kumbe alikuwa tu muoga akiwa ndani ya Toyota jo iga. Akiwa ndani ya, alafu mimi
Yeah.
Ya ndani ya BM.
mi kona
Unajua hata nini hiyo Toyota iko na safety features.
Eh?
yeah jo.
Ilikuwa naogopa what it can do to you guys.
Naogopa mnaweza didi kwa hiyo dinga wawili.
Si ndio? 'Cause
Nini iko na ma airbags, iko na nini, brakes ziko sawa.
Eh.
Nini inamshtua.
So 1 minute akakuwa na hiyo nini, alafu nakumbuka kuna baadaye kabisa ira inaitwa Rapture, sijui kulikuwa umeendaga, kuna place ulikuwa umeishia vile ulikuwa unafanya kama events mingi za reggae. Kaka mkaniambia like, uliona hii raya ya BM ikimtandika kofi. Sikuwa naamini yule dem, 'cause mimi unajua any dem hule alikuwa around mimi alikuwa anajuaga hiyo, like nilikuwa na so anti domestic violence that unajua mtu jidanganya like if ushakuwa na dem for some time and you've treated her with respect, all her life she'll expect that level of respect. But nikakam nika notice kuna a certain level of wealth a man akiwa nayo, kuna mademu waga ready for
Yeah, anything.
Yeah.
kutreatiwa vibaya.
Yeah.
So nakumbuka ukiniambia ati huyo dem alitandikwa kofi na hiyo raya, ushataka kuconfront raya fulani juu like, buda vile huyo dem ana kitu mzuri unampigaje kofi? But sa I think even eventually akaachana na hiyo raya. But sasa hiyo raya juu ilikuwa na connections ikamuingiza kwa like the right circles, the right what, what, what.
Yeah.
But yeah, nikakaa nika notice like anaishi vizuri. I think hata pia yeye huishi kwa hizi neighborhoods tuko na check it. So nikasema like, yeah, you did well for yourself. Mi waga siko against that.
Yeah. Hawa wamekaa si internet leo hawa wawili, yeah.
Unajua? Yeah. Like I have nothing against that. If uachane na mimi alafu you, 'cause unajua dem hafai kufuck down, you should always fuck up. Unajua?
Yeah.
Yeah, hafai ku go down ikikam to nini. So that was nini. So squaggy, I'm not mad. Unajua?
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama gor.